Ya kwamba kukusanyika kumwombea Mungu mzazi ni katika rahma, ni katika kumfanyia wema. Hakuna shaka ya kwamba kikao cha 40 kama hiki ni kikao kinachotafsiri ya kwamba tuna huruma kwa mzazi wetu, na huruma hii ya waliotangulia mbele za haki, huruma hii sio iko tu inatekana tuwe nayo sisi, la, hata viumbe ambavyo kiuhalisia havina uhai tunaotambua sisi, vitu hivyo vile vile huwaonea huruma waumini waliotangulia mbele za haki. Kwa hivyo mkusanyiko huu wa 40 ya kumkumbuka mzee wetu ni misdaqun min masadiqi rahma. Ndugu zangu, huruma hii ibakie katika jamii yetu, lakini sintosahau huruma ya khitma kwenye kipindi hiki ambacho mambo haya yanapigwa vita. Kwenye kipindi hiki, Mheshimiwa Mufti, kuna watu wanaonyanyuka wakatamka haya mambo hayafai. Kwa ibada zipi ambazo zinatutosha sisi kwenda kumsimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama si haya madogo madogo tutakayofanyiwa baada ya kuondoka duniani?
Salla ala nabii.
Huruma hii tukikubali isambaratike, na vikao hivi tukakubali maneno yanayosema ya kwamba havifai, basi kama tadinu tudan, na sisi hatutopata mtu wa kuja kututulia ubani hata kututaja.
Mwenyezi Mungu aghufirie wazee wetu na awarehemu wazee wetu. Hiyo ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi sisi kuikubali. Msemaji mmoja anayezungumza juu ya maisha yetu mafupi ya ulimwenguni na kutukumbusha kwamba kila mmoja lazima azinduke, iko siku itakuwa zamu yake ya kuondoka. Anasema, ad-dunya in baqiyat lak lam tabqa laha, ulimwengu hata kama ukisalia kwa ajili yako wewe, lakini wewe huwezi kusalia kwa ajili ya ulimwengu. Utafika wakati lazima uondoke katika ulimwengu. Kwa hiyo ni mahala ambapo ni haraka binadamu kuondoka na kiumbe kuondoka. Kitu kikubwa ambacho tumekiona kwa wazee wetu na tunakusudia katika hadhara hii mzee Marjib ni yale mengi yaliyozungumzwa katika wasifu, lakini pia yaliyozungumzwa na Sheikh Jalala juu ya umakini wake zama za uhai wake kwa mambo aliyoyafanya. Lakini pia mzee wetu ni katika watu wema, katika wasifu ambao hayawezi yakaandikwa mambo yote, yameandikwa mambo machache kama kutoa ishara ya mengi aliyoyafanya. Yanaonyesha mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanaonyesha mapenzi yake katika Uislamu, lakini yanaonyesha mapenzi yake kwa Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie mzee wetu na ajalie kabri yake kuwa ni kiwanja katika viwanja vya peponi, na awasamehe na kutusamehe sisi dhambi zetu na yale ambayo tumeyatanguliza.